BMG pamoja daima.
Kituo cha Afya Karume ni moja ya vituo 9 katika taifa hili ambavyo vitakwenda kuzinduliwa na Mheshimiwa Rais kama vituo vya mfano. Na kama ulivyokiona kituo hiki ni kituo kizuri, na tunatarajia kwamba wananchi wa maeneo haya wa kata zipatazo 4 watanufaika na huduma ya eneo hili. Kwa hiyo ipo changamoto tu ambayo ni ya vifaa. Serikali ililipa pesa MSD kiasi cha shilingi milioni 225 kwamba angeweza kuleta mashine ya upasuaji ikiwa complete, kwa maana pamoja ile taa ya nani ya mwanga lakini pia angeweza kuleta jokofu la kuhifadhia maiti. Vifaa hivyo mpaka sasa havijafika, lakini pia jokofu kwa ajili ya kuhifadhia damu, vifaa hivi havijafika. Na kila tukifuatilia kwa msimamizi wa MSD kanda ya Ziwa kwa maana ya Mwanza hapa, anasema bado vifaa hivyo havijafika nchini ili visambazwe.
Kituo cha Afya Karume ni kati ya vituo vya kwanza viwili tulivyopata kwenye raundi ya kwanza. Kwa hiyo sasa hivi vinatakiwa kuwa operational, kwa maana vinafanya kazi. Kuna changamoto, vifaa vilivyopangwa kutoka MSD havijafika. Maelekezo ni kwamba halmashauri sasa inunue vifaa kwa sababu mahitaji yao ni mengi. Hata hivyo ambavyo vimepangwa na serikali bado haviwatoshi. Wanunue vifaa, kazi zianze. Tarehe 15 mpaka 20 kazi itakuwa imeanza kwenye maeneo yote. Tumewaelekeza waweke mfumo wa maji ambao utakuwa umeanza tarehe 15. Alafu vikija hivi vya MSD tutavitumia, mahitaji yetu ni makubwa sana. Dhana ya vituo hivi, Mheshimiwa Rais wakati anafanya maamuzi haya, ni kuhakikisha tunaboresha huduma ya afya, haswa afya ya msingi, na kuwafanya wananchi kwa mujibu wa sera yetu wasio wanaenda umbali mrefu kupata huduma za msingi, haswa za upasuaji. Na nyinyi kama mnavyojua, tatizo kubwa kwenye sekta ya afya, zaidi ya 80% uwekezaji, resources za nchi zinaenda kutoa huduma kwa mama na mtoto. Na hata hapa ukitizama wodi ya kina mama, theater na mortuary, kutegemea jiografia ya maeneo. Kwa hivi ndio kwa hiyo kama alivyosema mkurugenzi, kuanzia tarehe 15 vitu vyote vitakuwepo, aidha kutoka MSD au kwa kuletwa na halmashauri. Na hilo ndio ambalo tumewaelekeza kama mkoa. Kwa tunategemea tarehe 15 tutakuja hapa kukagua na vitu hivyo tuvikute. Kuna mapungufu ya ujenzi, njia zile za kupita, kuweka hizi sheds, lakini kimsingi kazi wamefanya nzuri. Lakini kama kawaida kazi yetu ni kupita na kuwaelekeza yale mapungufu mengine waweze kurekebisha. Lakini nia ni njema. Mheshimiwa Rais amejikomiti yeye na serikali ya awamu ya 5 na ametoa fedha nyingi. Sasa hivi mkoa wetu wa Mwanza una vituo 14 ambavyo vinafanyiwa marekebisho kuboresha huduma, na ni kila wilaya imeguswa. Kwa hapa Karume na Kahangara Magu ndio vilikuwa vya kwanza vile. Kwa hiyo sasa hivi viko kwenye hatua ya juu zaidi, na vingine vile kufika tarehe 30 ya mwezi huu vile 12 vingine vitakuwa navyo vimeshakamilika. Hiyo ndio ahadi yetu tunaitoa kama mkoa.
Kwa kipindi cha nyuma hospitali yetu hii kwa kweli kwa haina huduma nzuri, lakini kwa sasa walivyoiboresha, kuweka mochwari na majengo yakatengenezwa vizuri, huduma kwa sasa ni nafuu kidogo. Kwa upande wa vifaa tiba tunaomba tu serikali iendelee kuongeza jitihada kama walivyotusaidia kwa kipindi hiki, waendelee kutusaidia hizo vifaa tiba ili kusudi iendelee kuboresha zaidi na tupate huduma nzuri kwa zaidi.
Kipindi cha nyuma hospitali yetu ilikuwa haina huduma kama sasa hivi. Sasa hivi tumepata ubora zaidi.
BMG pamoja daima.